Wakati tuko excited kuisubiri No Time to Die kutoka kwenye series za James Bond this September, wapenzi wa mwamba Daniel Craig wao wana huzuni vibaya. Oh. Septemba hii tarehe 28 unaachiwa mzigo mwingine kutoka kwenye franchise za James Bond wa kuitwa No Time to Die ambao umetuweka miaka zaidi ya 6 tukiusubiri. Hii itakuwa ni mara 25 kuandaliwa na kutoka kwa series hii ya mizigo ya James Bond tangu kampuni ya EON Productions ianze kuzifanya karibu miaka 60 iliyopita. Lakini pilau la sherehe hii ya kuisubiri mzigo huu mpya wa No Time to Die obviously najua litaliwa bila vibe kama tulivyozoea. Of course, sababu behind ya huzuni hii ya wapenzi wengi wa mizigo hii ya James Bond ni kumuhusu mwamba anayevaa character James Bond 007 recently, mwamba Daniel Craig. Taarifa ambazo zilitolewa mapema kabisa kumuhusu huyu mwamba ni kwamba hii itakuwa ni movie yake ya mwisho kucheza kama James Bond, na ndo wengi ili wakata kwa sababu tulishamzoea. So tunaenda kuicheck No Time to Die huku tukijua kabisa huu ni mkono wa kwaheri kwa James Bond huyu wa miaka hii. So sad. Of course si ajabu sana cause tumezoea kuwaaga ma James Bond na kuwakaribisha ma James Bond wengine kila baada ya kipindi fulani. Mpaka sasa tayari ma James Bond watano wameshapita na huyu mwamba Daniel Craig anakuwa ni wa sita kusepa na kuiacha karakta hii ikiwa lonely. Tukianza na mwamba alifungua dimba kabisa na kuwa James Bond wa kwanza akifanya hivyo mwaka 1962, mwamba Sean Connery, kisha akampa kijiti mwamba John Lazenby aliyekuwa Bond wa pili, ambaye hata hivyo alidumu filamu moja tu, kisha Sean Connery akarudi tena kuendeleza libeneke na baadaye akasepa mazima na kumpa kijiti mwamba Roger Moore ambaye huyu akawa ni James Bond wa tatu. Baada ya muda naye akaaga na kijiti kwenda kwa mwamba Timothy Dalton, naye akawa ni James Bond wa nne kabla mwamba Pierce Brosnan kutake over miaka 90 na kuwa James Bond wa tano. Sasa ndo akaja kuzaliwa mfalme wa miaka 2000 wa kizazi hiki cha James Bond, mwamba Daniel Craig, ambaye vijana wengi wa kizazi cha 90 na 2000 wanamuelewa cause ndo walimuona sana. Na hatimaye ndo hivyo tena, baada ya kudumu kwa siku 4729 kama James Bond, na sasa mwamba Daniel Craig ame step aside na kuiacha rasmi karakta hii ya James Bond. So baada ya mzigo mpya ambao unaachiwa mwishoni mwa this September wa No Time to Die, huyu mwamba tutamuona tena kwenye series hizi baada ya kuwa ameumaliza mwendo.
But I've loved every single second of these movies, and especially this one, because I've got up every morning and I've had the chance to work with you guys, and that has been one of the greatest honors of my life. So.
Na mwamba utamkumbuka kwenye mzigo wake wa kwanza kabisa kama James Bond wa Casino Royale, kisha Quantum of Solace ikafata, Skyfall na Spectre zikafata pia, na sasa tunaenda kumtazama kwenye No Time to Die kwa mara yake ya mwisho. Vipi, unamwongeleaje mwamba Daniel Craig na unalizungumziaje ile swala la yeye kustaafu kama Bond, na vipi unahisi labda huenda atarudi kama Sean Connery alivyofanya miaka ile? Sehemu ya comment hapo na kusubiri mzee wangu, dondosha maoni yako. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior. Oh yeah.